Juzi nilipita kwa dada yangu Sabrina. Sasa kufika paka pale nikagonga hodi, naona kila nikipiga hodi sijibiwi. Kuangalia viatu ni mazingira pale tu kaona sielewi. Mimi nikaondoka. Umeona? Sasa kwenye kupita njiani Ahmadi, Mwenyezi Mungu amejalia nimekutana na shemeji. Umeona? Kutana shemeji, shemeji kamwambia, shemeji mguu nauona mimi nimetoka wapi? Nimetoka kwenu, lakini nia na dhumuni langu nini? Nimekuja kumsalimia nani? Dada yangu Sabrina, sijamkuta. Umeona? Lakini kwa yule shemeji jinsi nilivyokuwa nimemuona. Shemeji ni mtu mmoja ambaye kwanza yani kwake yani kawaida sana ni swala la Sabrina kawaida ananiambia oh Sabrina bwana yupo kama siku mbili tatu nne si hivyo kaimeisha hivyo. Umeshaona? Kama mbona huyu bana ndo hivyo, lakini mimi nikasema bana mambo ya ndoa yao bana sawa, sitaki kuingilia sana mimi. Nikaondoka zangu sawa. Kisa mjomba mpaka nimekuja hivi mjomba. Mimi jambo sielewi. Na wewe kama ndo mama yetu, ndo baba yetu lobaki hivi sasa. Mimi nataka nijue Sabrina yuko wapi. Ndugu yangu apatikane. Sisi tumezaliwa wawili tu. Mimi wa kiume, yeye wa kike. Sabrina yuko wapi mjomba?
Ah.
Tushirikiane, tufanyishe ushirikiano tumpate Sabrina.
Eh?
Sabrina apatikane. Wewe ndo mkubwa.
Mjomba, hapo sijakuelewa vizuri. Umetumia kauli ya tushirikiane.
Tushirikiane kumtafuta kwa sababu sisi ndo umeachiwa sisi hapa, ndo dada yako kuachia sisi hapa. Wewe ndo baba yetu, wewe ndo mama yetu. Si hatujui ndugu zetu wengine zaidi ya wewe. Wewe labda shangazi hapa.
Mjomba, nisikilize mjomba wangu. Unajua mimi nakupenda sana mjomba.
Au nipendi, kwa nipende kushirikiana na mimi.
Wewe una akili sana wewe. Una akili ndio maana una uchungu wa kumtafuta dada yako. Ila mjomba, kitu ambacho ukijui wewe mtoto mdogo sana wewe. Mtu mzima ujue hatafutwi. Alafu kitu kingine mjomba, wewe dada yako kashakuwa. Sio wa kutafutwa.
Ah.
Cha msingi ni wewe kukaa chini kujifikiria, hivi ni kosa gani ambalo dada alilofanya kwa mume wake? Hivi mjomba, unajua kosa alilofanya dada yako kwa mume?
Sawa mjomba, mimi silifahamu kosa alifanya dada yangu. Sawa. Na ndio maana mimi nimekuja nikwambie mjomba.
Sasa mjomba, kama wewe kosa alilofanya dada yako ulijui, sawa? Alafu umekutana na shemeji yako amekwambia na siku tatu dada yako hapatikani. Alafu shemeji yako anachukulia tu kawaida.
Ipo kawaida tu.
Ujiongeze tu wewe mtoto wa kiume.
Sasa nitajiongeza vipi sasa?
Kwa kujiongeza ni hivi, mtoto wa kiume huwa anakaa chini anafikiria. Dada inaonekana siku tatu hayupo na wana ugomvi na mumewe. Kwangu hayupo. Kwako hawezi kuja kwa sababu una chumba kimoja. Kaenda wapi?
Hii dunia imebadilika. Tumezaliwa wawili tu, mimi na yeye. Sio naelewa vizuri. Mtindo kama mnamtetea tetea yule mshikaji yule na ndevu zake zimeachiana kama tuta viazi, mimi siwezi kuelewa. Sawa? Mimi yule dadangu atakatafutwe, tushirikiane tumtafute tumpate. Sawa? Masuala si ndoa si nini itajulikana hapo hapo.
Ah, sasa mjomba, una bahati sana kwa sababu mke wangu naye naona yuko ana akili kama za kwenu. Sababu naye wiki zilizopita hapa tuligombana gombana kisa hivyo hivyo.
Ah, lazima.
Sasa mjomba, hapa ni nyumbani kwangu, unakuja unaanza kunitia mikwara. Sasa mimi mjomba wako bwana, kama unavyonijua mimi si mkwara kwangu uingii. Cha msingi mjomba, kama imekuuma sana kwa kosa alilofanya dada yako, afu tena unamtetea sijui ukamtafute, unakokimbilia amesha kujua. Kwa sababu wewe huwezi kukaa na dada yako nyumbani kwako, una mke, alafu una chumba kimoja. Unategemea ukimpata dada yako umfikishie hapa, si ndio mjomba?
Ndio.
Ah, kule kule. Sasa mjomba, nafasi hapa ya dada yako kukaa hakuna, na naomba mjomba uondoke ukamtafuta dada yako peke yako. Mimi sina muda wa kumtafuta mpumbavu.
Mjomba sasa tufikie tamati basi tujue tunafanyaje tunampataje.
Tamati, mimi sitafuti mtu, mtu mzima hatafutwi.
Unajua mjomba unaona kama unataka kunichanganya sasa.
Sio na kuchanganya. Mimi nakwambia kweli, kuna sehemu yupo.
Mjomba unaona unataka kunichanganya sasa. Sababu unaona kama upo pamoja na yule mwendawazimu ujue.
Mimi sipo upande wa mtu, natetea haki na misingi ya dini. Haiwezekani mtu afanye kosa afu kosa lenyewe hawataki kulisema. Afu akimbie mtu mmoja tu, afu mume anachukulia kawaida. Ujiulizi. Naomba ondoke.
Mjomba ndugu yangu ujue.
Hata mimi pia mtoto wa dadangu, naomba ondoke.
Akipata matatizo mimi sitakuelewa mjomba. Sawa? Mimi naondoka. Naondoka mjomba, lakini nakwambia, sawa?
Mimi ndo naishi naye. Mimi ndo naishi naye.
Tutaona baki hiki kibanda chako tutapiga moto hichi. Sabrina aonekane, tumpate.
Ah? Mimi ndo mume wake.
Nimemaliza. Kapiga kibanda moto hichi.
Mimi ndo mume wake. Mfuate shemeji yako huko bwana. Ah, da. We mpuuzi nini? Alafu siku nyingine mjomba nisikuone hapa. Mbwa we. Ananitia mkwara mimi. Yaani anko Wangu nimekulea mwenyewe. Mjomba, nakumbuka kipindi kile dada yangu kapata na machungu usiku wa manane. Alafu unanisumbua nitia mkwara mimi. Sasa hapa kwangu usifike mbwa wewe. Yaani dada afanye kosa mtetee. Mimi sitetei maovu bwana.
Hey! Baba.
Vipi?
Salamu alaikum.
Msalamu kwenu.
Wewe. Hivi nikuulize swali, wewe uko vizuri wewe? Uko timamu kabisa katika kichwa chako huko?
Eh? Eh, niko timamu.
Hata hauko sawa. Hivi tunavyoishi humu ndani ndivyo wanandoa wanavyotakiwa kuishi.
Mke wangu, nenda kwenye pointi. Unajua mimi unanichanganya.
Kwenye pointi uko bize sana baba, sikuelewi. Yaani hata una muda na mimi.
Ah, okay.
Yaani wewe muda wote uko tuna mambo yako, mara umetoka umeingia, umetoka umeingia, sikuelewi. Na barakashia lako kama mzee wa busara.
Mke wangu, unajua kipindi cha hapo awali nilikuwa niko sawa, si ndio? Sasa hivi nimebadilika, kuna mambo yananichanganya.
Mambo gani?
Wapo zako wananichanganya.
Wapo zangu mimi, wapo zako wewe.
Ni wapo zetu wote. Sabrina ananichanganya sana. Sawa. Kwa ndo anasababisha nakuwa busy, niko huku niko huku sababu ya masuala yao, yeye na mume wake.
Ehe.
Wananichanganya kweli kweli.
Tulia kwanza. Sabrina anakuchanganya. Si ndio?
Ndio.
Kuna siku hata moja leo kukaa chini ukaniambia mke wangu nina tatizo moja mbili tatu. Ushawahi kufanya hivyo?
Mimi sina tatizo. Wao ndio wana matatizo.
Sawa. Kwa kinachoendelea sasa hivi inamaanisha wewe ndio una matatizo. Kwa maana wewe ndio umechanganyikiwa kama vile ndio ni matatizo. Sasa basi watu wanaishi hivi. Kwa mfano kama mimi nina matatizo na familia yangu au ndugu zangu wananichanganya, lazima nikuambie wewe mume wangu, kwa sababu yaani maana ya ndoa au maana ya mwili mmoja, mnashare kila kitu. Kwa hiyo wewe umechukua matatizo ya ndugu zako, umejitusha mwenyewe, alafu unaendelea nayo tu peke yako. Uko busy na matatizo yako huko, yani hauniambii mimi. Maana yake nini? Au ina maana mimi Sabrina anihusu?
Mke wangu nisikilize sasa.
Nakwambia hivi usinichanganye wewe.
Nilishakupa pointi, Sabrina ananichanganya mpwa wako. Sasa kwa kuwa ananichanganya ndio niko nashughulikia masuala. Mbona unaongea sana mwa watoto?
Sawa. Kwa hiyo mimi nikiwa na matatizo nyumbani kwetu kwa na ndugu zangu au familia yangu, sipasi kukuambia wewe.
Mke wangu, yaani mimi kabla sijakuoa wewe, sawa? Kuna vitu fulani ambavyo nilivifuatilia kwa nini watu wanafeli katika ndoa zao. Ni swala la ndugu zako wewe kumshirikisha mwanamke. Hii ni kosa kubwa kwa sababu wewe pesa utafuti ujue, mimi ndo natafuta pesa. Sasa nikisha kushirikisha kwa masuala ya ndugu zangu, wewe ndo utalivaa, yaani wewe ndo utalivaa kama vile wewe ndo unatafuta pesa.
Toba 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 toba.
Na hapo pia itakuwa ni njia nyingine ya kunipiga kama kunifokoa kwa sababu matatizo ni ya kwetu sisi.
Mtume. Hivi unajua
Tulia. Mimi najua, nimesoma sana mimi. Tulia hapo hapo.
hakuna cha kutulia, usinichanganye, usifanye hilo barakishia lako kama mzee wa busara. Umesikia? Njoo kae hapa tumalize hilo swala kwanza kwa sababu mimi sikuelewi, unajua wewe.
Tutaongea.
Sasa kama unaona kama matatizo ya Sabrina ni muhimu kushinda mimi, ninachokuomba baba, basi nipe talaka yangu niondoke, ili ubaki wewe na hao ndugu zako upate kumaliza matatizo ya ndugu zako. Mwewe
Mimi najua kuoa tu. Kuacha na acha masela.
wewe kafia mbele, nakwambia nikiitaka yangu iwe mchana asubuhi unaitoa.
Naomba unipikie chakula.
Mwenda azimu wewe.
Si talaka ndio nini?
Mwewe kabisa.
Wewe unakwenda wapi?
Siendi kokote.
Uende kokote?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu hapo Fatuma Kiuno.
Angalia sasa. Yaani wewe Sabrina wewe, angalia kwanza marafiki zako majina yake kipumbavu pumbavu ya kijinga jinga. Una habari kama nilikuja kwako? Mbona sikukuta?
Nilikuwepo.
Au kuwepo, ulikwenda wapi? Bahati nzuri natembea tu mbele nakutana na mumeo. Sawa. Mumeo anachoniambia kwamba wewe haupo nyumbani kwako una siku ya tatu. Ulikwenda wapi?
Nilitoka kidogo jamani.
Kwa nani?
Nilienda kwa rafiki yangu yule Aisha Kiuno.
Aisha Kiuno? Acha hiyo. Vile vile nimemuuliza naye mjomba. Sawa. Mjomba nimeongea naye akaniambia huyu mwanadamu hayupo. Sabrina dada yako hayupo huku. Kwani usitulie? Eh? Kwani usitulie katika ndoa yako? Watu watafuta ndoa sasa hivi. Watu wanakesha kwa waganga huko, wanavunja nazi, wanamaliza genge zima. Eh? Watu wanavaisha, wanakwenda mpaka kwa maaskofu na mapadri huko kwenda kutafuta wachumba. Kwani usitulie? Eh? Mwanaume anatakiwa ajaliwe mumeo. Mbona kunifedhesha mimi? Eh? Nimekuozesha vizuri mdogo wangu. Mahari nimekula vizuri tu. Haukuwa hivyo mdogo wangu. Nini kimekushawishi kufanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kifirauni? Eh? Mwisho siku utanifanya hata mimi nashindwa hata nikija pale kwako nikitaka kutaka chochote chakula.
Nashindwa, namkuta shemeji, mimi shemeji naongea naye nini? Shemeji na njaa nipikie mimi, akae kwenye jiko nipikie kweli?
Hamna kaka, hamna kitu.
Sabrina, ndoa inabidi unyenyekee. Swala la vizuri eh? Naongea kauli kama kaka. Naondoka.
Sawa.
Naomba mambo ya kijinga jinga yasijirudie.
Sawa.
Na urudi kwa mumeo mkaendeleze ndoa yenu.
Sawa.
Swala la vizuri eh? Sitaki masuala ya kijinga jinga nije kuyasikia tena.
Sema na wewe kaka unapenda sana kumsikiliza mume wangu na mjomba.
Hebu
Yaani umepata upande wangu wewe upo kabisa, yaani haupo. Mimi ningekwambia kama kuna shida, hamna shida.
wewe
Sasa mimi nikikuficha yeye nitamwambia nani?
mimi nani?
Kaka yangu.
Usinipinge ninachokiongea.
Sawa, nimekuelewa.
Nitakupa mibanzi sasa hivi.
Samahani.
Unaona vizuri? Nitakuharibu. Si umeelewa vizuri?
Samahani.
Sirudi maambili kama mtoto wa kiume nishaongea, jasiri mwongoza njia.
Sawa.
Na likijirudia tena nitakata kichwa chako hicho na kiwiliwili nipasue ninywe supu.
Sawa, nimekuelewa.
Endelea.
Mke wangu.
Be.
Wewe juzi uliniambia karibia mgawe kwenye vikoba. Mmefikia wapi?
Wewe unaanza. Sasa kwenye vikoba si ndio tushagawana, si nishakwambia tayari.
Eh?
Ningekuwa nishakwambia tayari bado.
Ah, nimesikia vibaya nikajua eti mmeshagawana.
Kwa hiyo kikao kitembea na waza vikoba tu.
Sasa hela si nimekupa mimi.
Vikoba nicheze mimi au kuwaza waze wewe.
Hela nitoe mimi, vikoba ucheze wewe.
Ehe, afu nimekumbuka. Kwanza na vitu viwili vya kukuambia.
Mm.
Unajua yule kaka wa site kapiga simu.
Anasema.
Kanipigia simu jana jioni, anasema kuna baadhi ya vitu vimepungua, kwa hiyo unatakiwa uvitoe.
Unajua ule fundi ni mpuuzi.
Uwezo wake tena.
Wiki iliyopita nilikuwa kule, nikamuuliza fundi, kwa vitu tulivyonunua pesa inatosha? Akasema yeye. Sasa tena nakupigia wewe simu kuliko kunipigia mimi au mna mambo yenu?
Eh.
Eh, kwa nini hajanipigia mimi anakupigia wewe?
Basi tuache hiyo story, maana naona kama tutagombana bure.
Na tutagombana kweli, anakupigiaje simu wewe?
Kitu cha msingi ambacho nataka nikuambie, yaani cha msingi na cha muhimu. Nimekutana na Sabrina.
Mjomba wangu huyu.
Huyu huyu mpwa wako huyu. Kitu ambacho huwezi kuamini, Sabrina amepoteza ile nuru yake yote usoni, amefubaa. Yaani sura yake peke yake inatosha kueleza kwamba ana matatizo mengi sana.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo tumekaa naye kwa muda mfupi, kanielezea vizuri kinaga ubaga matatizo yake.
Mm. Mm.
Na kikubwa mno alichokiomba, anaomba aje apumzike hapa.
Mm? Tumesema aje?
Aje aishi hapa.
Aje pumzika hapa kwangu.
Ndio.
Yaani kupumzika kivipi? Kukaa au anapumzika tu?
Aje aishi hapa. Unajua, sikiliza mume wangu, nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi, wanandoa mnapokosana au mnapopata matatizo ndani ya nyumba, mkiona kwamba hamuelewani, basi si vibaya mmoja akatoka akajitenga akaenda sehemu nyingine, mwingine akabaki sehemu nyingine. Wakati huo kila mtu anasikiliza maumivu yake, wapi kakosea, wapi pabaya, hivyo. Mwisho wa siku unakuta kwamba kila mtu anajifunza, na baada ya siku wakakaa pamoja, wakaongea na kuyamaliza. Then wakaendelea kuishi kama kawaida. Kwa hiyo mimi nikaona sio kitu kibaya. Sasa nje nikae na mume wangu nikushauri tumchukue Sabrina tukae naye hapa.
Mke wangu.
Kidogo atapunguza kule kuchanganyika. Unajua amechanganyikiwa wewe.
Mke wangu.
Eh?
Hivi unajua ni juzi tu hata sio mbali. Uniuliza mume wangu, uniambia mume wangu sasa hivi yuko mbali na mimi, na nikasema kabisa, yaani mimi kabla sijakuoa wewe mke wangu, mimi nishajifunza mambo mengi sana kuhusu wanawake. Ndio ambacho wewe ukijui. Ya mimi sikutaka uyajue yale matatizo kwa sababu ya mambo kama haya. Yaani wewe utakosa wewe ndio utayavaa kama vile wewe ndio yanakuhusu sana kuliko mimi. Sasa mke wangu, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kati ya wewe na mimi nani anayemjua Sabrina sana? Si mimi hapa?
Wewe ndio, lakini mimi pia ni ndugu yake.
Jibu.
Kwani kuna ubaya mimi nikimsaidia?
Sawa. Sawa. Haina shida.
Eh.
Haya sasa. Wewe ulimjua Sabrina kupitia mimi?
Eh, ndio.
Sasa wewe Sabrina mwache vile vile. Kwa sababu ndio maana mimi nitaka kama maswala usiyajue. Mke wangu achana naye yule. Ah nini sasa? Ah nini?
Kwani Sabrina kuja kukaa hapo kwa mjomba wake kuna ubaya?
Atakuja kukaa wapi mama? Atakuja kukaa wapi?
Swali nikuulize, kwani wewe na mama yake Sabrina si baba mmoja mama mmoja?
Tena nikitoka mimi ndo mamake Sabrina.
Ehe. Ndio mama yake Sabrina.
Ndo sasa mimi sitaki aje akae hapa. Kwa nini haribu kwa mume wake? Alafu wewe unataka uje ulee vitu ambavyo huvielewi vimeanzia wapi vimeishia wapi. Mke wangu Sabrina kama atakuja hapa na kuchana sasa kweli.
Eh.
Kama unataka Sabrina aje akae hapa, kwanza wewe na Sabrina Lemwili utakula taraka hizi makaburi ya kwenu na ukoo wenu na mifupa ya baba ya babu yako alokufa. Wote mtakula talaka. Maana huu ni upuuzi. Ucheka tu. He, uko juu juu mwanamke uko juu.
Sasa
Yaani uko juu. Kwanza kwa nini unafikiria masuala ya familia yangu?
alafu hujui hata vibaya, wewe una roho mbaya. Sasa nikwambie kitu kimoja, iwe talaka, iwe sijui nini, iwe karatasi, Sabrina atakuja hapa kukaa. Na wewe kuondoka, hiyo talaka tutakupa mimi hapa nitakupa wewe, utahama huko ndani.
Acha Mungu.
Sasa kama unakataa, nataka tuone kati yangu mimi na wewe, yani mke na mume, nani anaondoka humu ndani? Nadhani hujanijua vizuri.
Mke wangu yule ni mpo wangu mimi.
Akiwa mko wako wewe, mimi mtoto wangu pia.
Wewe unaleta shobo. Sasa
Mimi si shobaki kwa sababu ni mtoto wa wifi yangu.
kwa kuwa unaleta shobo sasa, naona amani wewe uitaki. Umesema mkikofishana na ndoa kidogo mmoja atoke, ngoja mimi nikupishe.
Hata ukinipisha, unipishe, usinipishe, nishakwambia.
Wewe unaleta shobo kwa ndugu zangu, mke wangu.
Sabrina anakuja kukaa hapa. Kwenda hapa, roho mbaya tu imekujaa.
Mimi sina roho mbaya, nalinda ndoa yangu.
Mwangalie. Na miwani lako kama kobe vile kwenda.
Nalinda ndoa yangu mke wangu.
Hakuna cha kulinda ndoa babu we. Sasa kama leo hii huyo Sabrina na shepu, kwa unaweza ukamtaka
Sabrina ana shape.